Mavingumu on stage. Mavingumu ameplan kutu surprise na uchawi zake pale, lakini kuna kitu moja ningetaka hawa watu wajue, sababu wanaonekana ni kama hawajakuwa wakifuatilia Senior Dave sana. Saa hii ndio wanakuja kujua Senior Dave ni nani. Sijui kama kuna uganga ama uchawi yenye hatujaona kwa Senior Dave. Tulikuwa na Ngoko wa Nguli, tulikuwa na yule jamaa alikuwa anaitwa Jeremy, alikuwa anajigeuza anakuwa mbwa. Hmm? Tulikuwa na wale wenye walikuja kupigania Baba Kafue, tulikuwa na Chorea, tulikuwa na Baba Kafue na magaidi zake wakibeba Senior Dave kwenda kumtupa kwa mto, lakini wao wenyewe ndio walikufa. Guys, if you can remember all those stories. Hmm? Sasa tuko kwa Bravo. Kwa katikati ya Bravo tulikuwa na mfalme na mfalme amekufa. Mbona Stano kifo inamuita? Mbona Stano angeweza kutulia tu kwa hiyo kichaka, anyamaze tu, anyamaze tu kwa hiyo kichaka, badala ya kujitokeza ati unaendea nguvu, ukipewa hapo mapete za ujinga. Hakuna nguvu za giza kwa Senior Dave hatujaona. Hakuna, sidhani ni nguvu gani yenye haijaweza kutembea kwa Senior Dave. So wewe acha hivyo, unaenda ukipakwa damu, sijui ni damu ya nini, ukiambiwa ati ni sijui imeitwa sacred blood ama inaitwa aje. Mkitumia hiyo damu ya wanyama, we use the blood of Jesus. Na hakuna mganga yoyote ambaye anaweza kuwa na hiyo damu ya Yesu yenye tunaitana juu, hiyo uchawi yote inashuka. Mbona usijiulize kwa nini Bravo na Charles waliweza kujitokeza bila bunduki? Na all the other days hawajawahi acha bunduki. Kwa nini hiyo siku yenye walishikwa waliweza kutokelezea bila bunduki? Na si walikuwa wamekingwa? Kwa nini usijiulize what happened? Acha kusema ati ni venye haukuwa nini nini, what happened? Na kama Stano wewe ni genius, kama unajiamini, unaonekana ni kama uko na uoga, sababu kama ungekuwa na uoga haugeenda kutafuta Mavingumu wakuja kuongeze nguvu. Ukipewa sijui ni pete za kwenda kuweka kwa kioo saa 9. Guys, saa 9 tutakuwa kwa maombi. Saa 9 we are praying for Senior Dave. Saa 9 Senior Dave unafaa kuwa kwa madhabahu pia wewe ukiomba. Pastor Joshua najua saa 9 atakuwa kwa maombi akivuja hizo madhabahu. Ah, guys, huyo amepakwa damu sijui ni ya nini, iko kwa kachupa. Sisi hatutumiangi ya kuchija, we call upon the blood of Jesus. Na tunataka tujue hii nguvu ya Mavingumu ama anaitwa nini, hii nguvu yake na nguvu ya Mungu ni nguvu gani itaweza kushinda? Sababu hapa inaonekana ni kama those days of Elijah yenye ilikuwa anasema Mungu, kama ni wewe shusha moto ichome hizi madhabahu. Na sisi sasa tunaambia Mungu ashushe moto achome hizo madhabahu zao. Hmm? They will fight us but they will never win us. Maadui watatupiga, maadui watakuja wamejihami kabisa, lakini sisi wana wa Mungu hawatuwezi. Mavingumu ya waiting to see utamalizia wapi? Guys, I don't know. I don't know. Sijui kwa nini sina uoga. Sijui kwa nini naona Stano akishutiwa na Freddy. Sijui kwa nini naona Stano akiachwa tena akiuliza kwani hao watu wanatumia nini. By the way, nilisikia wameuliza hivyo. Ati kwani Senior Dave anatumia nini juu ashikiki? Ni damu ya Yesu. Sasa nyinyi zungukeni kwa vichaka mkitafuta Mavingumu, mkipeana 200,000 zenye mungeenda mununue kaploti mahali muanze kulima sukuma. Acha hivyo, mnaambia kina Freddy that wao ndio wanafaa kulima. Nyinyi ndio mnafaa kuwa mnalima. Hmm. Yaani mwanaume kwake kutalalwa njaa na yeye aweze kupea mchawi 200 150,000 ndio waweze kuharibu mtu mwingine, mtu mwenye hawezi haribika. Huyu hata mpike mumweke kwa pot ilale ikiboil, Senior Dave hamuwezi.
Hata hivyo tunaona mnamuita hapo kama shadow. Senior Dave hamuwezi, hamtamuweza. And we are waiting to see them winning because I don't think they, hata sidhani watafika nusu, watu wangu. Hata yani saizi ndio sasa the moment walitangaza tunatumianga nguvu za huyu na wakamleta kwa nini na wakamleta kwa screen tukaweza kumuona na ile video wakatumia Senior Dave, hapo ndipo mwisho wao ulifika. Hakuna mchawi huwa na succeed akijulikana, hakuna. Alafu to make the matter worse, unavaa kanzu ya white na mshipi ya red yenye inatumikanga kwa Wakorino so that utaweza kuconfuse wengine. Sijui kama kuna kwingine unaendanga una confuse watu, wewe ni pastor ama ni nini. Guys, nimesikia vibaya sana sababu ya hizo nguo. Nimeshindwa, kwani huyu amepanga aje? Kwani alikuwa Mkorino akaanza kutumia kanzu kwa hizi kazi ama ni nini? Yani watu wanadanganywa kabisa. Yani shetani anakuja akiimba akili za watu. Yani shetani anakuja kufanya watu kukua maskini wakijionea. Yani shetani anatumia mtu, anatumia akili ya mtu kabisa, na unakubali kuwa shetani amekwambia ako na nguvu na utawin. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi shetani akiwa amewin? Ulisikia wapi? Alijaribu akajaribu wapi na akashinda? Hakuna. So guys, let us believe hapa hata hatufai kuogopa. By this sasa hapa hatufai kuogopa hata kidogo. The moment tumejua nguvu zao ni gani, hiyo kioo watakuwa wanaenda kuangalia Senior Dave, kuangalia Freddy, hawamuoni, imejaa giza. Acha hivyo wanajigamba sijui na mapete za nini, ati unaona nimeongezwa nguvu, unaona nimepakwa damu. Mimi nikae hivi nipakwe damu ya mtu? Yaani ukae hivi tu kwa mtu tu, binadamu tu unamuabudu now, and you are there waiting to win and you are there waiting to be a conqueror. Kwa nini huoni kumalizika kwako? Yaani Saidi Stano ama happy guys, sababu najua hii ni gaidi kubwa pia, lakini atakuja kwenda kukutana kule na Bravo, waambiane bro, tungejua hatungefanya hivyo. Wanasema mateso ya Senior Dave haikai mateso na hata amjateswa. If this is the nonsense that you are bringing to the screen, Mavingumu, tunakungoja kukuona utafika wapi, na hatukuogopi, hatukuogopi kabisa. Tunataka tuone hizo nguvu zako. Kwanza damu unashikwa hivi, unapakwa damu ya shetani, na labda huyo ni mtoto wa mtu amechinjwa, ama hata labda ni damu ya kuku, labda hata ni damu ya kuku mtu anapakwa na anaambiwa kuwa atashida. Ulisikia wapi? Yani vitu zingine zinashangaza tu, vitu zingine zinatushtua tu, vitu zingine yani zinatumake tunakuwa what is this, what is happening? Yani shetani shetani tu guys, I don't know, sijui kama mmeona hiyo picha yenye nimeona hapo, sijui kama nyinyi mmeweza kuona hiyo picha yenye nimeona hapo, shetani akidanganyilia wafuazi wake kuwa watashida, lakini hakuna kushida, wanashida. So guys, we wait and watch. Kazi yetu ni kufanya nini? Kazi yetu ni maombi. Kazi yetu ni kuitana juu. Kazi yetu ni kuambia Mungu, hii vita ni yako, sio ya Senior Dave, si ya Freddy. Wafunike tu, wafunike na damu yako. Wale hata wakiongezwa nguvu inatosha aje, hatutambui, sababu hizo nguvu zote mahali popote Yesu Kristo hako, mahali popote damu ya Yesu iko, hizo nguvu zote zinabao. So we are waiting to see them bowing. Wacho wakiulizana, kwani anatumianga nini? Watu wangu, tunangoja nini? Tuingie kwa maombi. Na wapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.